Serikali imesema iko tayari kushirikiana na wawekezaji wanaokuja kuwekeza nchini katika sekta ya mafuta na gesi na kutoa wito kwao kutii sheria za nchi.
Akifungua mkutano wa wadau wa mafuta na gesi kutoka ndani na nje ya nchi jijini Dar es Salaam, Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesema serikali itaendelea kufanya kazi na wawekezaji hao. Taarifa zaidi huyu hapa Agnes Mbapo.
Wadau wanaotoa huduma ya mafuta na gesi kutoka mataifa mbalimbali wamekutana jijini Dar es Salaam kujifunza na kubadilishana uzoefu. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa mkutano huu jijini Dar es Salaam, Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesema mkutano huu unaofanyika kwa mara ya kwanza hapa nchini umekuja muda mwafaka ambapo Tanzania imeandika historia ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima nchini Uganda hadi bandari ya Tanga.
The government has continued to work tirelessly to ensure that there is best management of natural gas resources by creating a stable system of regulating the oil and gas industry for the benefit of both the country and investors.
Serikali inaendelea kufanya kazi bila kuchoka kwa kuhakikisha kuna usimamizi mzuri wa rasilimali ya gesi kwa kutengeneza mfumo imara wa kusimamia sekta ya mafuta na gesi kwa manufaa ya pande zote mbili za taifa pamoja na wawekezaji.
For the benefit of both the country and investors.
Kwa upande wake, naibu waziri wa nishati na madini Dr. Medard Kalemani amesema uwepo wa fursa na sera nzuri za nchi umewavutia wawekezaji.
Wawekezaji wote kufuata sheria za nchi, kufuata maelekezo ya serikali na kufuata sheria za nchi. Na nichukue nafasi hii, wawekezaji wote ni sharti walipe kodi, na hasa wawekezaji wa madini na wawekezaji wa mafuta, na kwa sababu swala la kulipa kodi ni la sheria, na kwa sababu zipo kodi mbalimbali zingine wanadai wawekezaji kwamba hawajaanza kupata faida. Niseme tu hakuna mgodi ambaye utaruhusiwa kufanya kazi bila kulipa kodi, na ambao wanasema hawezi kulipa kodi kwa sababu hawajapata faida, ni afadhali basi wakafunga migodi kwa hiari yao, kwa sababu swala la kulipa kodi ni la lazima.
Mkutano huu umewaunganisha wadau wanaotoa huduma ya mafuta na gesi kutoka ndani na nje ya nchi na kutoa fursa ya kubadilishana uzoefu na wataalamu kutoka serikalini. Agnes Mbapu, TBC, Dar.